Kwa uzalendo kabisa ili umeme ufike kwa wananchi wote. Zikasimamie vizuri sana. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, niwahakikishie kwamba tutawapa ushirikiano wa hali ya juu kwa lolote ambalo ni wajibu wetu kufanya ili muweze kufanikisha kazi yenu vizuri. Niwahakikishie kwamba mtalipata haraka iwezekanavyo mapema, ili msije mkakwama kufanya kazi zenu. Vyombo vyetu kuelekea kule chini, kwa maana kamati za usalama za wilaya tumeshaziagiza, na ndio maana nimesema mkaripoti kwao, nao wahakikishe kwamba mnafanya kazi zenu katika hali ya usalama, hali ya uwezeshwaji na hali ya ushirikiano na mshikamano wa hali ya juu, ili kazi hii iweze kukamilika kwa ufanisi. Nashukuru kwa sababu tuna utaratibu wa kusikiliza kero za wananchi kila wakati na malalamiko yao na kuona namna ambavyo serikali inatoa huduma katika maeneo yote. Na kwa kweli miongoni sasa mwa mambo yaliyobaki ambao wananchi wanaendelea kuyaeleza kwetu kama changamoto ni swala la kuunganishiwa umeme katika maeneo yao, kwa maana ya vitongoji. Umeme umeshafika kwenye makao makuu ya kijiji, anaona kabisa kwamba labda kilomita 1 au nusu kilomita umeme anauona ule pale, lakini pale alipo yeye bado umeme haujafika. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukipokea hiyo kero na lalamiko kwamba umeme haujafika, tunaomba tuunganishiwe umeme. Kwenye mikutano tunapokea, tukienda kwenye vipindi vya redio tunapokea, na hata kupitia simu mimi mwenyewe nimeshapokea mara kadhaa wananchi wakiwa wanaomba kufikishiwa huduma ya umeme katika maeneo ambayo wapo. Kwa hiyo mimi ninashukuru zaidi kwa sababu sasa kero ambayo wananchi walikuwa wanaendelea kuilalamikia, malalamiko ambayo wananchi walikuwa wanaendelea kutupatia kuhusu umeme kuto kufika maeneo ya ndani zaidi kutoka pale makao makuu ya kijiji, sasa lalamiko hili linaendelea kufanyiwa kazi kwa maana ya vitongoji vile 114 pamoja na vitongoji hivi 75. Nikutake mkandarasi, kampuni inayoitwa DNM Company Limited ambayo makao makuu yake ni Dar es Salaam. Na hapa nimeona sifa moja kubwa kabisa nzuri kwamba ni kampuni ya Kitanzania. Sasa kama ni kampuni ya Kitanzania, maanake uchungu wa vijijini, malalamiko ya vijijini, hali za vijiji vyetu mnazifahamu vizuri. Kwa maana hiyo, jambo la kwanza kubwa kabisa, mkataba uliopewa na kazi uliopewa hakikisha unaifanya kwa ufanisi wa hali ya juu. Ufanisi wa kwanza ni standard ya mradi, lakini na spidi ya kutekeleza mradi. Nimeona hapa kwamba mradi huu unakwenda kwa muda wa miaka 2. Mimi nitakuomba fanya muda wa chini zaidi ya miaka 2. Kwa sababu nimeuliza, mimi sio mhandisi, lakini nimeuliza kuna kitu gani kikubwa kabisa, labda kuna masubstation mengi, labda kuna yani mavitu complicated kwenye huu mradi ambayo yatafanya mradi huu uende miaka 2. Nikaambiwa hakuna, kwa sababu ile foundation ya mwanzo ni tayari ni kama foundation, kwa sababu tayari umeme umefika hatua fulani ya kijijini. Kwa hiyo miundombinu tayari imeshafika na imekaribia huko kwenye vitongoji tunakopeleka. Kwa hiyo mimi kama kiongozi ninaamini kabisa kwamba hatuna haja ya kufika miaka 2 unless labda kuna kitu cha kitaalamu ambacho lazima kisubiri kwa muda huo wa miaka 2. Kwa hiyo nikuombe pamoja na wataalamu wetu wa TANESCO na wa REA mkatazame vizuri ili ikiwezekana uweze kukamilisha mradi huu chini ya miaka 2 ili wananchi waweze kufaidika na matunda haya. Kwa hiyo la kwanza, uadilifu katika kufanya hii kazi kwa uaminifu na kwa kuzingatia standard. Lakini jambo la pili, ukaajiri watu wa Katavi. Katika haya maeneo utakapokwenda kutekeleza, wako wananchi wa Katavi ni waadilifu, ni waaminifu, ni wachapakazi wazuri, sio wavivu. Wapate hii fursa, mzunguko wa fedha bilioni 9.5, wananchi wa Katavi wenye uwezo wa kufanya hizo kazi wapate fursa ya kufanya hizo kazi. Mnapoajiri watu katika mradi, hakikisheni mnawatendea haki ili mradi huu uweze kwenda vizuri zaidi, utekelezwe kwa ufanisi, kwa ubora, kwa ari na kadhalika, bila kuleta ubadhirifu wa aina yoyote. Ni kuhakikisha kwamba wale mnaoajiri na kuwatuma kwenda kufanya hizi kazi mnawatendea haki, kwa maana kuwalipa mishahara yao, kuwalipa na mafao mengine, kuwapa mazingira mazuri ya kuishi, kuwapa vitendea kazi kwa wakati na kadhalika, ili kuhakikisha kwamba hawana stress ya aina yoyote, hawana lalamiko la aina yoyote. Ukimpa kazi ni kwenda kufanya kazi na kuikamilisha. Waajirini watu wa Katavi, lakini walipeni vizuri kwa wakati, kwa mujibu wa mtakapokubaliana, ili kuondoa tena malalamiko ya mfanyakazi kurudi kwa mkoa kuja kulalamika, niko kwenye mradi wa vijiji wa vitongoji 75 sijalipwa. Hatutataka hiyo itokee.
Tendeni haki ili watu waweze kutimiza wajibu wao vizuri. Lakini swala lingine kama nilivyotangulia kusema, viongozi wamelihangaikia hili kwa muda mrefu kupata huu mradi. Hakikisheni mnapokwenda kutekeleza mnashirikiana na viongozi wa ngazi zote. Tuna wakuu wa wilaya, lazima wajue kwamba huu mradi unakwenda kufanyika ili waweze kuhakikisha kwamba kwenye maeneo mnakokwenda kote mnakuwa salama na vifaa hivyo vya serikali vinakuwa salama na mradi wenyewe unakuwa salama.
Kwa mkoa wa Katavi ni jumla ya bilioni 9.5 fedha za Kitanzania. Mkandarasi ameshaanza utekelezaji wa mradi huu toka tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu, ambapo kimkataba alikuwa ameshaanza kazi na sasa hivi yupo maeneo ya site katika wilaya zote na majimbo yote anafanya kazi ya upimaji na taratibu mbalimbali za manunuzi ameshazianza. Kwa hiyo niseme serikali pia itaendelea na miradi hii ya kutekeleza umeme, ya kufikisha umeme katika vitongoji vyote nchini ikiwemo mkoa wa Katavi, kwani kwa sasa hivi mkoa wa Katavi swala la kufikisha umeme kwenye vijiji vyote 172 limeshakamilika na kazi inayofuata na ambayo imeanza kwenye bajeti hii ni kupeleka umeme kwenye vijiji 70, kwenye vitongoji 75 vya mwanzo, na vitongoji vingine vitakavyobaki tutapeleka kwenye bajeti zinazofuata. Kwa hiyo tutakuwa tunapeleka kwa awamu.
Nitoe tu ahadi kwamba nitaomba tu ushirikiano wenu wadau wote, kiwepo mwajiri wangu TANESCO msimamizi, pamoja na uongozi wa mikoa na maeneo mengine ya vijiji ambayo tulikuwa tunatekeleza miradi. Kwa hiyo naamini nitapata ushirikiano mzuri, na tayari kama alivyotambulisha mwakilishi wa wakala wa nishati kwamba tumeshaanza usanifu wa mradi, tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha usanifu huu, na baada ya hapo sasa tutakuwa tayari tumeshapata ule wigo wa mradi. Awali huwa tunatolewa wigo, lakini sasa kuna ule wigo ambao utajua umeme unapeleka nyumba ya fulani na nyumba ya fulani. Ndicho ambacho tumekifanya sasa hivi, na usanifu unakaribia kukamilika, na niahidi tu ndani ya muda mfupi mtaanza kuona vifaa na timu zetu za utekelezaji wa mradi.
Naitwa Sharon Nabisawo. I am the company's social environmental officer. I'm excited to be here. I want to thank the team at TANESCO at large for the cooperation they've given us throughout our survey project. Thank you so much. We hope that you will work together. The project so far is a bit complicated because it's new. We're having to consult with the area MPs and whatnot, so there could be changes as we go. Please, when we come running to your offices for some advice, don't chase us. Thank you so much.
Nashukuru kwa sababu nimeanza kufanya katika process ya kwanza ambayo ni detailed survey ndani ya huu mwezi wote. Lakini nashukuru nimepata ushirikiano kutoka kwa wabunge, wenye viti na pia wenyeji wetu kutoka TANESCO. Nashukuruni na tutaendelea kuwa pamoja.